Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, karibu katika kipindi chetu ambacho kwamba kitakuwa kinazungumzia kuhusu haki za kibinadamu kama alivyoeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kama ilivyoonekanwa katika maisha yake alipokuwa akiamiliana na masahaba wake na wasiokuwa Waislamu na wanyama na watoto na wanawake na kila sampuli ya watu. Tunazungumza kuhusu haki za kibinadamu kwa sababu tuko katika zama ambazo kwamba watu wanadai ya kwamba wao ni watetezi wa haki za kibinadamu, na kunayo nchi ambazo kwamba ama nchi zote za dunia zimekusanyika chini ya umbrella moja wakijiita United Nations, na chini ya umbrella ama mwavuli wa hii ni United Nations, chini yake kuna vitengo tofauti tofauti. Na katika sababu za kuunda United Nations ni kutetea haki za kibinadamu, ya kwamba binadamu madamu yuko duniani, nchi yoyote iwayo atakuwa anaishi ndani yake, ni lazima haki zake ziheshimiwe, ni lazima haki zake zichungwe, ni lazima mambo yake yachungwe, watoto wasidhulumiwe, wamama wasidhulumiwe, watu wazima wasidhulumiwe, nchi zisidhulumiwe. Wakaweka sheria za kivita, wakaweka sheria za kibiashara, wakaweka sheria za boda, mipaka, ya kwamba kila nchi mpaka wake ni mpaka hapa, na hii ni mipaka ni lazima iheshimiwe, hii ni mipaka ni lazima ifuatwe. Kwa hivyo wakaeka mambo mingi, lakini ukiangalia kwa nje ni jambo zuri. Ukiangalia kwa nje kwamba hawa ni Al-Umamul Muttahida, United Nations, unaona ni jambo zuri, lakini la, imeundwa kwa ajili ya kutetea maslahi ya watu kadhaa. Imeundwa kuhakikisha ubeberu na ubabe wa nchi kadhaa. Hivi leo tunavyozungumza katika Al-Umamul Muttahida, United Nations, dunia nzima inaweza ikapiga kura kuhusu jambo fulani, yani kuwekwe kura kama tulivyoona wakati wa Gaza. Dunia nzima ikapiga kura, nchi zote zikapiga kura ya kwamba vita visimame, lakini nchi moja peke yake ambayo kwamba ni nchi ya Kiamerika wana power ya veto, Power ya veto ni power ya kwamba lolote munalokubaliana nyinyi kama United Nations, mimi naweza kupiga kura yangu moja na kura yangu moja iwe na nguvu kuliko kura zenu zote. Kwamba nyinyi nyote mumekubali jambo, mumepiga kura nchi 150, 160, mumesema vita visimame. Lakini hii ni nchi moja ikisema la, vita havisimami, hii ni kura moja imeshinda kura zote 100 na 200 na. Sasa ni ayu huquqin hadhihi? Ni haki sampuli gani kama hizi ambazo kwamba zinapiganiwa? Ni umoja gani ambao kwamba unatafutwa? Ni haki gani za kibinadamu ambazo kwamba zinatetewa? Kwa hivyo tuko katika zama ambazo kwamba haki za kibinadamu ni selective. Haki za binadamu wanatetewa watu makhsus, lakini watu wengine hakuna mtu anawajali, watu wengine hakuna mtu anawashughulikia, watu wengine hakuna mtu anawasimamia. Kila mmoja anaachwa, kila mmoja anaangaliwa maslahi yake, ama what does he bring to the table, analeta nini kwa meza ndipo utetewe. Unaleta faida gani katika meza ndipo tuweze kukutetea. Kwa hivyo haki za kibinadamu kama tunavyozijua katika maisha yetu ya leo sio haki za kibinadamu kwa namna ambayo kwamba inastahiki. Ni haki ambazo kwamba ziko, lakini ni za kuwakandamiza watu fulani na kuwatetea watu fulani. Leo unaambiwa kuna haki za watoto, unaambiwa kuna haki za wanawake. Ukiangalia zile haki za wanawake, sio haki za kumprotect, sio haki za kumchunga, ni haki za kumdhalilisha, ni haki za kumtoa maanani, ni haki za kumvua nguo zake. Leo mwanamke anaambiwa una haki ya kufanya unachotaka, una haki ya kuvua hijabu yako, una haki ya kuvaa unavyotaka, my dress my choice. Una haki ya kufanya kitu chochote bila kuulizwa, bila kuulizwa kuhusu dini yako, bila kufuatwa fuatwa kuhusu kabila lako, bila kufuatwa kufuatwa kuhusu custom za nchi yako. Ndipo katika mambo ambayo kwamba ilisababisha vita ama fujo katika hii miaka ya nyuma katika nchi ya Iran ni kwamba mwanamke alikuwa anatetea kutovaliwa hijab katika nchi yao, ya kwamba watu wasilazimishwe kuvaa hijab. Na katika vita wanavyopigwa walioko Afghanistan, serikali ya Afghanistan, ni kwamba wanakiuka haki za wanawake, wanawanyima kulingana na wao, wanawanyima haki ya kusoma, wanawanyima haki ya kufanya kazi, wanawanyima haki ya kutoka na kuvaa wanavyotaka na kutembea wanavyotaka na kufanya kila aina wanachotaka na kuchangamana na wanaume na wanawake. Yote haya yameletwa nyuma ya pazia haki za kibinadamu. Yani imewekwa haki za kibinadamu. Mkilazimisha watoto wenu wavae hijab, mnaambiwa nyinyi mnakiuka haki za kibinadamu. Mkiambiwa watoto wenu wafanye kadha na kadha, wanaambiwa haki za kibinadamu. Leo kuna watu wanalilia haki za kibinadamu, ni hawa wanaoitwa gays na lesbians, mashoga na masago. Wao pia wanapigania haki zao. Hati wewe mwanamume unatoka unasema haki yangu. Haki yako gani? Wataka kulala na mwanamume mwenzako, ama mwanamke atake kulala na mwanamke mwenzake. Hizi ndizo haki ambazo kwamba zinapiganiwa leo. Hizi ndizo haki ambazo kwamba watu wanazifukuzia leo, haki za kibinadamu. Yani ni haki za kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna haki Ikiwa binadamu anamkosea Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna haki. Hauwezi kutetea kitu ya kwamba hichi kitu ni haki yako na ilhali kile kitu kinakiuka mipango aloeka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Uislamu ni dini ambayo kwamba imefundisha haki, na imefundisha haki kwa kila mtu, kwa wanaume, kwa wanawake, kwa watoto, kwa watu wazima, kwa mkubwa, kwa mdogo, kwa Muislamu na kwa asiyekuwa Muislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam system yake imejengwa katika kuhakikisha ya kwamba huyu binadamu akiweko hapa duniani anaishi maisha mazuri, anaishi maisha ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye mwenyewe atakuwa radhi na haya maisha. Ndipo ukisoma katika sira, Sayyiduna Jaafar alipokwenda Habasha, katika maneno aliyomwambia mfalme, alimwambia Najash, kunna qauman ahla jahiliyatin na'budu al-asnam wa nusi'u al-jiwar wa naqta'u al-arham. Yani akataja yale mambo ambayo kwamba karibu yote ilikuwa ni ukiukaji wa haki za kibinadamu. Kando na mambo ya ibada kwamba tulikuwa tunaabudu masanamu, hiyo achana nayo. Lakini walimueleza Najashi ya kwamba sisi tulikuwa ni watu, hakuna watu wenye kuwakosea majirani kama sisi, hakuna watu wenye kuwadhulumu wanawake kama sisi, hakuna watu wenye kula haki za wenzao kama sisi, hakuna watu waovu kwa wenzao kama sisi. Hatta ba'atha Allahu ilaina rasulan na'rifuhu wa na'rifu nasabahu wa sidqahu wa afafahu fa amarana bisidqi alhadith wa silati rahim, akatuamrisha tuzungumze mazungumzo ya ukweli, akatufundisha tuwe ni wenye kuunga kizazi. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja kupitia amri kutoka kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaweza kubadilisha haki ambazo kwamba watu walikuwa wakiwa wanazifanya, kubadilisha kuelekea haki za kibinadamu anazozitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabla ya Mtume kuja, wanawake walionekana ni chombo la kustarehe, walionekana wao ni viumbe wameletwa tu hapa duniani kuwashughulikia wanaume. Mwanamume akimtaka alale naye, akimtaka mwingine alale naye, akimtaka mwingine alale naye. Ndio mentality ambayo kwamba imejengeka. Yaani mwanamke ni chombo. Kama vile leo imegeuka mwanamke ni chombo. Mtu akitaka kuadvertise gari lake utafuta mwanamke mrembo, akamvua nguo, akamvisha mabikini, akamweka mbele ya gari akiadvertise gari. Sasa una advertise gari, unamadvertise yule mwanamke, unashukisha hadhi ya yule mwanamke, unamtoa haya na unamvua haya yule mwanamke. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja akahakikisha ya kwamba haki za binadamu zinakuwa restored, haki za kibinadamu zinaregeshwa katika mahala panapostahiki. Kinyume na tunavyoona leo, haki za binadamu kila mmoja anazieleza anavyotaka yeye, kila mmoja anazitaja anavyotaka yeye. Kama leo utakuta mwizi anapoiba na anapoua anatetewa, mwambia haifai kupiga mwizi ama haifai kuua mwizi. Ama muuaji anapoua, hakuna watu wanajitokeza katika hao wanaosema wao ni wanaharakati za haki za kibinadamu, Watu wakiibiwa mali yao na majambazi, vijana wakiwazungukia na mapanga, hawajitokezi. Lakini wakishikwa, kwamba haki za mfungwa, haki za kibinadamu, ama mwizi akichomwa na tairi, hatusemi kuchoma tairi yafaa ama haifai, lakini akishachomwa sasa watu utaona haki za kibinadamu wanaanza kujitokeza, oh, kwa nini mnamuua? Haki za kibinadamu. Mbona mlikuwa wapi alipokuwa akidunga watu visu? Mlikuwa wapi alipokuwa akiibia watu? Kwa hivyo ni lazima turudi katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mambo ambayo kwamba yanafungamana na haki za kibinadamu na haki za kila kiumbe kwa ujumla. Insha Allahu Taala, katika vipindi vyetu kama hivi tutakuwa tunaeleza kila siku insha Allahu Taala moja moja katika haki ambazo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alizitetea na alihakikisha zimebakia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.
Ramadan, Ramadan, Ramadan